Mimi naitwa Hussein Saidi, Hawa ni mwanangu, mtoto wangu wa kwanza.
Ehe. Ni mtoto wako wangapi kuzaa? Kwa mwanamke huyu uliye naye?
Kwa mwanamke huyu ndiye naye alijiunga mwaka
2010,
2012.
2012 ndo alijiunga.
Ndio alijiunga.
Wakati huo alikuwa anasoma darasa la ngapi?
Alikuwa anasoma chekechea.
Anasoma chekechea. Sawa. Na wakati huo ulikuwa mlikuwa mnaishi wapi labda?
Tulikuwa tunaishi Nyihogo, maeneo ya CDT.
CDT. Na mlikuwa kwenye mazingira, mlikuwa mnaishi kwenye mazingira gani?
Hata tulikuwa tuishi kwetu, tulikuwa tumepanga kwenye nyumba ya mama mmoja, bibi mmoja hivi anaitwa Mwanalalo.
Nyumba nzima, chumba na sebule?
Ni chumba kimoja tu.
Mlikuwa mpaka chumba kimoja. Na mlikuwa mnalipia shilingi ngapi?
Tulikuwa tunalipia shilingi 15,000 kwa mwezi na tulikuwa tunalipa miezi mitatu.
Miezi mitatu. Maisha ya kupanga, changamoto zipi mlikutana nazo kwenye maisha ya kupanga?
Changamoto tulizokutana nazo kwenye maisha ya kupanga, tumekutana nazo kwenye nyumba.
Chache sasa. Kuchelewa kodi kulipa.
Kwenye nyumba hiyo tulivyokuwa tumepanga, tulikuwa tukichelewa kulipa kodi.
Mm.
Yule mama mwenye nyumba alikuwa ananisubiri mimi getini.
Mhm.
Jioni ile amekaa getini mpaka nitakapotoka kazini, na mimi kazini nilikuwa natoka wakati mwingine nakuja nyumbani saa 3. Namkuta yeye ndio yuko getini pale, nagonga mlango ananifungulia.
Mhm.
Kabla sijaingia ndani ananikalisha kwanza chini na kuanza kuniomba fedha yake.
Mhm.
Nikimwambia sina, ila uzuri alikuwa ananisikiliza wakati mwingine, alikuwa ananipa wiki au wiki mbili.
Mm. Mm.
Ananiambia mwanangu, jitahidi unitafutie hela yangu, basi na mimi nikienda kazini naongeza bidii, nikipata hiyo pesa ndio nakuja namlipa. Kwenye maisha ya kupanga nimekaa naye takribani miaka mpaka 2012, ni kama miaka 12 hivi tena kabla ya huyu mtoto tuseme.
Okay. Zaidi ya miaka?
Miaka mingi, zaidi ya miaka 12. Kituo kwanza nashukuru sana kwa kituo.
Shika tu hapo eh. Mhm.
Kituo kimeweza sana kumsaidia mwanangu kwa asilimia kubwa. Kwa sababu toka alivyojiunga kwenye kituo pale mwaka
2012.
2012, sikuweza kutetereka kabisa kwa lolote yani. Kwa sababu huduma aliyokuwa anaipata kuanzia madaftari, mavazi, nguo mpaka nini, yani alikuwa anatimiziwa tu vyote.
Mm.
Na
Na tunaona kuna baadhi vituoni pale kuna watoto wanaenda tuition na mwanao amekuwa
walimpeleka tuition.
wao wenyewe
Wao wenyewe na walikuwa wanamlipia, walimpeleka kwenye tuition ya mzee mmoja hivi, mwalimu mmoja yuko pale chini anaitwa Mwalimu Ngalia. Na wakawa wanamlipia, baadaye ikaonekana kwamba pale ni mbali, wakamhamisha tena, wakampeleka sehemu moja huko hivi, na penye wakawa wanamhudumia vile vile analipiwa. Na mpaka sasa hivi anaendelea kulipiwa. Fedha ya kununua kiwanja nadhani tulitumiwa na mfadhili wa mtoto. Kwa awamu ya kwanza hiyo mwaka 2012 ilitumwa ilikuwa ni milioni 2 kama na 300,000 kwa awamu.
mara ya kwanza
Alimtumia, nadhani atakuwa alimtumia baada ya mwaka mmoja kwa ameshaingia kituoni kama na 300,000.
baada ya mwaka mmoja milioni 2 kama 300,000. Na ulizitumiaje hizo hela kwa mara ya kwanza ndio ukanunua?
Ndio hizo ambazo tulinunua kiwanja hiki ambacho hiki kiwanja tulinunua 550,000, na fedha nyingine ambayo ndio ilibakia ndio tukaanzisha ujenzi wa chumba kimoja.
Ehe. Chumba kimoja. Na ujenzi ulivyoendelea
Ujenzi uliendelea baada ya fedha hiyo kuwa imeisha, baada ya kumaliza huo ujenzi wa chumba kimoja 2014 ndipo tulipohamia
Mmehamia hapa 2014 mkiwa kwenye chumba kimoja.
kwenye chumba kimoja.
Na baadaye sasa uliwezaje kujenga hizi nyumba zingine? Ni nguvu zako mwenyewe au kituo pia kimekuwa kikisapoti?
Ni kituo ndio kilicho support mpaka kuongeza hivi vyumba vingine.
Awamu ya pili zilitumwa fedha kiasi gani tena unaweza kumbuka?
Kwa awamu ya pili ilitumwa milioni 2, ilitumwa milioni 2 kama na 200,000.
Okay. Ndio zikajenga nyumba gani?
Ambao ndio tuliongeza chumba hicho kimoja, tukajenga na choo kule na karo yake.
Mm. Okay.
Na matumizi mengine madogo madogo ya nyumbani, kwa mfano kama chakula nini, tukanunua baadhi ya vyakula na mavazi ya mtoto na mama yake pia.
Mkanunua. Ah, okay, sawa.
Sawa, swali lingine ambalo linakuwa la nyuma kidogo, labda ile eneo unaweza kujua lina ukubwa gani kwa mtu ambaye hajui, yani kiwanja kina ukubwa gani, hatua ngapi au ni mita ngapi?
Hiki kiwanja kina upana wa futi 15, urefu ni futi 30.
Mm.
Lakini hapo mbele tena tuliambiwa kwamba kuna barabara inapita.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi watukate baadhi ya kama mita 3.5 kutoka huko kurudi hivi.
Sawa.
Ina maana hatua zilizobaki kutoka huku mpaka huku inaweza ikawa ni kama futi 20.
Na hapo tunaona kuna mawe hapa. Mawe haya huwa kuna watu wanakuja wanagonga hapa, wanawalipa, au ni wewe mwenyewe unagonga, unauza au unagonga kwa ajili ya matumizi?
Hata hii kazi ya mawe huwa nafanya mimi mwenyewe, nilikuwa naifanya mimi mwenyewe toka mwanzo awali, nilianzia huku mpaka kufika huko.
Mm.
Na haya mawe nilikuwa nagonga kwa ajili ya kuuza kwa sababu ya kupata pesa ya matumizi ya nyumbani.
Ah, okay. Na mpaka sasa hivi unaendelea au umesimama?
Kwa sasa hivi nimesimama, ila bado naendelea lakini na kazi hiyo. Kuna sehemu moja niliitwa na kaka mmoja, ni rafiki yangu ambaye nilishawahi kumfundisha gereji.
Sawa.
Akaijua ile kazi. Sasa alifungua gereji yake hapo maeneo moja hapo karibiana kwa Ndegesera.
Mm.
Ndio akawa ameniita tushirikiane naye kwa sasa hivi.
Au siku ya kuzaliwa, siku yake kuzaliwa yani. Na ni mara ngapi huwa unatuma, au kwa mwaka au mara moja, mara mbili, au kuna mwaka unaweza kupita hivyo hivyo?
Kwa mwaka huwa anatuma mara mbili, huwa ni mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Kwa tangu mwanzo mfadhili wake kila mwaka amekuwa akipokea zawadi, si ndio?
Kila mwaka amekuwa akipokea, sio kila mwaka, baada ya miaka miwili ndio huwa anatuma hiyo zawadi.
Okay. Ah, okay, sawa. Labda swali lingine la lingine. Kwa nini ulipopokea hizo hela milioni 2 na kitu mwanzoni kabisa? Au kwa nini hukuanza kufungua biashara, duka, kufungua labda kununua mashamba ukalima ili kuongeza kipato? Kwa nini au ndio sababu ya hii changamoto ya kupanga uliona ukaamua kujenga?
Ni kwa sababu ya changamoto ya nani maisha ya kupanga, ndio maana nikaamua nijenge kwanza. Hayo mambo mengine yatafuata baadaye.
Ah, okay. Sawa, na tunaona
Kwanza ni lazima uwe na makazi maalum ya kuishi.
ni kweli. Kuna nyumba nyingine naiona hapa ambayo ni kama haijamalizika, lakini naona kuna nyumba ni madirisha hapo. Ina madirisha.
Madirisha yapo.
Yes, okay, sawa. Hiyo imejengwa lini?
Hii nyumba imejengwa mwaka jana kuanzia mwezi wa 9 mwishoni ndio tumeanza ujenzi na tumemaliza ilikuwa mwezi wa 12 katikati hivi nafikiri.
Mm. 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 Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba viwili.
Vyumba viwili. Na hapa tunaona kuna familia ambazo tumezikuta hapa. Pengine una wapangaji na wanakulipa shilingi ngapi?
Na wapangaji watatu.
Mm.
Kuna kaka mmoja anaishi kwenye hiki chumba anafanya kazi muhimu kule mgodini.
Mm.
Na kuna kaka mmoja anaishi humo kwenye hicho chumba, naye ni mwalimu wa shule ya watoto wa chekechea, anafundisha pale hivi chini.
Mm.
Ndio, na kuna huyu dada hapa sasa hivi ambaye amebeba mtoto ndio anaishi kwenye hiki chumba.
Wako watatu kwa hiyo.
Wako watatu.
Wanakulipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Wananilipa shilingi 30,000, yaani tuseme ni 10,000 kwa mwezi.
Okay.
Ila wanalipa miezi mitatu mitatu.
Mitatu mitatu. Kwa hiyo kila mwezi una uhakika kupata 30,000 ya wapangaji. Okay.
Mimi napenda kuwashukuru watendakazi wa kituo, yani kituo cha Shalom, kuanzia walimu mpaka mchungaji.
Mm.
Kazi walionifanyia mimi pamoja na familia yangu sio mbaya sana, kazi moja nzuri sana. Siwezi nani kusema neno lingine lolote labda baya la kusema hawajanitendea haki. Ni kitu ambacho kitakuwa hakistahili, kwa sababu huduma walioitoa ni kubwa sana. Kwanza mpaka kunifikisha hapa nimeshukuru sana.
Na unaonaje sasa hivi yani hali ya maisha baada ya kwa sababu kwako yani kichukuliwa na zamani ulivyokuwa umepanga?
Kidogo imekuwa ni expensive, hata mimi nimepata uahueni fulani.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, Mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.